Ni hafla iliyofanyika eneo la Kasarani ya kupeana barakoa na tenki za maji katika shule zilizoko katika eneo hilo. Victoria Mbwika ambaye ni msimamizi wa sekta ya elimu Kasarani alishukuru shirika la Imagine Kenya Trust kwa kuwasaidia kupigana na ugonjwa wa COVID-19 na kuongeza kuwa janga hili sio la kwanza kufanyika, cha muhimu ni jinsi watu wanavyofanya ili kushinda janga hilo.
Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu tumehamasishwa juu ya kujikinga na corona, na ile ningesema ni kurudia tu, corona ipo na corona inaua. Kwa hivyo nataka kushukuru watu wa Imagine kwa kutusaidia na hii mradi ya hand wash, na wale watu pia wanatusaidia katika community kuhamasisha watu na tusichoke.
Kaburu Kaimba ambaye ni naibu kamishna wa kata ya Kasarani aliwaonya Wakenya wanaopuuza ugonjwa huu na kusema kuwa ugonjwa huu wa corona upo kwani yeye pia ni mwathiriwa. Vilevile aliwashukuru wafadhili wa mradi huu kwa kuwafaa wakati huu wa janga la corona.
Nataka kuchukua fursa hii niseme asante kwa mfadhili wetu, kwa sababu huyu ndiye ndugu kabisa ametufaa wakati wa dhiki. Tutaepuka janga la corona. Nasema hivyo mimi, kwa mfano mimi naitwa Kaburu Kaimba na mimi nilipata corona na ninajua vile inaonja.
Mercy Gakuya ambaye ni mbunge wa jimbo la Kasarani alisisitiza umuhimu wa kumtegemea Mungu na kumshukuru kwa kuwalinda Wakenya kutokana na corona na kusema kuwa Kenya inahitaji wakati wa utulivu na kumtafuta Mungu ili kupata mwelekeo.
Mimi naitwa Mercy Gakuya, the Member of Parliament, Kasarani constituency. First is to appreciate hii association imeungana kuhusu usafi. Kwa hivyo Kenya inahitaji watu watulie. Imekuwa watu wa kawaida ama wenye nchi ama wananchi wamekuwa wanasiasa zaidi ya wanasiasa, na wanasiasa huwa wanalipwa kufanya kazi yao. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu labda mambo hii ama ile itaenda vizuri. Kwa hivyo Kenya inahitaji wakati wa kimya, tuweze kumtafuta Mungu, tuweze kupata uongozi, ndio tuweze kuelekea.
Patrick Mureithi ambaye ni mwalimu mkuu katika shule spesheli ya Treeside Kasarani alishukuru kwa kupewa tenki na kusema kuwa itawasaidia katika kupambana na ugonjwa wa corona na kuongeza kuwa kama walimu watafanya kila juhudi ili kuhakikisha maagizo yote yamefuatwa.
Okay, my name's Patrick Mureithi. I'm the principal of Kasarani Treeside Secondary School for the Deaf. The students who are just behind me. I want to say that we as a school are very thankful for being given this tank, the tank that is here behind me. It will boost a lot in our school to make sure that we clean our hands always for the students and for the staffs. And indeed, this is a great thing that have been done to us, and we thank God for it.
Mkurugenzi mtendaji katika shirika la Imagine Kenya Trust Ngacha Njeri alitoa usemi wake kuhusiana na shirika hilo.
Yeah, my name is Ngacha Njeri. I'm the Executive Director, Imagine Kenya Trust. Imagine Kenya Trust is a consortium of 45 community-based organizations. Currently, we are being funded by AIDS Healthcare Foundation to undertake COVID-19 hygiene package, and we are targeting public primary schools and secondary schools. But in the near future, we are going to target ABET schools. So our prime intent is to make sure that as a consortium and as a trust and as an organization, we are working closely with the government agencies and other stakeholders like the Office of the Member of Parliament to address issues of COVID-19 pandemic within our community.
Kutokana na ongezeko la ugonjwa wa corona katika mashule, shirika la Imagine Kenya Trust limeweza kufadhili utoaji wa barakoa na tenki za maji ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huo kwenye mashule eneo la Kasarani. Nikiripotia taarifa za Mwale saa 1 eneo la Kasarani, jina langu ni Daisy Paul.